Ndugu zangu, leteni habari.
Goli 4 kutoka moja zimepanda.
Mashallah, kwanza nadhani tulifanya interview kabla ya mechi na nilikueleza wazi kwamba leo haiwezi kuwa rahisi kama wao wanavyodhania. Hizi mechi mbili zilizopita, mechi tatu takriban tulizocheza, Young Africans wote wale tayari tulishawahukumu goli nyingi. Huyu ndo mmetuambia ndo mgeni kwenye ligi, hajui ubora wa Yanga, hajui chochote kuhusiana na Yanga. Inawezekana angeondoka na stori nyingi kwamba labda Yanga hatishi, lakini kilichomtokea ataenda kuhadisia ubora wa Young Africans. Na yeyote ambaye hajawahi kucheza na Yanga akala chuma nyingi, hii ndio adhabu yake. Ila yupo mtu mwingine ambaye anakuaga na dharau dharau, yeye hata akipigwa vipi, yeye anajifanya bado ana uwezo wa kukukuruka. Huyo sasa ana kipigo special. Nakijua kipigo special?
Kwamba ndo mmeanza kumshtua.
Aha, sisi hatumshtui mtu, sisi tuna kipigo special kabisa cha kimya kimya. Na wallahi nawaambieni, hii wiki tutafunga midomo yetu kimya kimya. Wakati tunataka kumchinja mtu, yani hatutapiga kelele na mtu yoyote. Tutakaa kimya wana Yanga, tunasubiri mechi tu. Hataki kelele kwa sababu washaanza kubeza beza, washaanza kupiga kelele kuhusiana na kina Prince Mpumelelo Dube. Tunataka shughuli ianzie tarehe 19. Hivi mpo? Mpo? Tarehe 19 mnataka kuijua ikoje? Kwenye zile namba zile kuna msanii mmoja wa Yanga anasema kinamba namba. Msanii mmoja wa Yanga mkubwa sana akaimba, anasema kinamba namba. Sasa kwenye zile namba ni tarehe 19. Kwa hiyo ile moja ile iweke huku na 9 iweke huku, alafu utajua nani uko nyumbani na nani uko ugenini. Matokeo utapata hapo. Kodi hiyo ni mwapanyie tu, simpi mtu mwingine. Kama unajiamini na hiyo kodi unaweza kuifungua, ifungua kwenye timu yako, nenda kabisa kwa waganga, nenda kwa wanani unaotaka wewe, kwa sababu mpaka sasa hivi mganga walioambiwa wamtafute unamjua?
Nani?
Yaani ili Madunduka wapate ushindi kwenye mechi ya tarehe 19, mganga wanaotakiwa wamtafute mganga aliyepitiwa na Pididi ndo atapata matokeo. Watamtoa wapi? Yani ili washinde mechi ya tarehe 19 wamtafute mganga ambaye amepitiwa na Pididi ndo atashinda mechi.
Sema baba sema.
Sasa kama hutompata mganga aliyepitiwa na Pididi, jiandae kula hizo goli ambazo nimekwambia, kinamba namba, kinamba namba, kinamba namba, kinamba namba.
Kinamba namba, kinamba namba.
Lakini wanasema pia duniani ni watapeli, pengine alipitiwa naye ni
Nani?
duniani watapeli.
Sasa labda wakwao, na ndio maana nimesema mganga ambao wanatakiwa wampate ni mganga aliyepitiwa na Pididi. Wakimkosa mganga huyo, wakija Benjamin Mkapa, ili nawahakikishia ile timu sisi hatukuitengeneza kikawaida kawaida kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara peke yake. Ile timu ni ya klabu bingwa. Ndio maana ligi sisi tunatafuta alama tatu tunakaa kushoto. Hatuna story na mtu. Sisi tunatafuta alama tatu tunakaa kushoto. Hayo magoli mengi wakati mwingine mnatutafuta. Sisi tunatunza timu yetu kwa siri. Aje National tumkande tano, tumuondoe kwenye robo finali. Yamesogezwa kwa fullback wa mpira. Ibrahim Bacca atafunga na kwenye dabi atafunga tena. Yaani kwenye dabi jiandaeni kwamba tutapokea goli kutoka kwa Ibrahim Bacca.
Bwana Godi, tuzungumzie kiwango cha Babu Kaji Sure Boy. Tunakionaje leo?
Kwanza nikisemaga kwamba Sure Boy ni kiungo nambari 8 wa muda wote wa nchi hii, naomba tukubaliane kwa lugha moja. Sure Boy unaweza usimuone uwanjani miezi mitatu, ila ukimpa jezi acheze kwenye kiwango kikubwa. Leo man of the match ametoka Maxi Mpia Nzengeli, lakini nyuma ya Maxi Mpia Nzengeli yuko Salum Abubakar Sure Boy, na sio kwamba kamwacha labda kwa nafasi kubwa, gap alikuwa kubwa, yani ilikuwa gap kama ni la 0.5. Yani Sure Boy kapiga ile katika 10 unaweka 9.5 na alichokipiga Max Nzengeli ni 9.6. Yani tofauti ni pointi 1 au 0.5. Kwa hiyo Sure Boy ni moja kati ya viungo bora wa muda wote nchini, na unapomuona labda leo hajacheza Khalid Aucho, hajacheza Mudathir Yahya basi kwenye eneo la kiungo hilo, hajacheza Jonas Mkude Nungunungu Master, lakini bado Sure Boy ameweza kuonyesha uwezo mkubwa kwa kwamba ana uwezo wa kumiliki dimba na kuchezesha timu. Kwangu naamini Sure Boy yuko kwenye uwanja wa Chamazi. Hilo kaka wewe shaka ondoa. Waulize klabu African ndo anajua shughuli ya Kiungo Bamia.
Mmemsajili kwa hela nyingi sana lakini bado hawajalipa. Prince Mpumelelo Dube hata kambani mara moja bado hajaingia kule. Ateba tunaona anafumua nyavu kweli kweli na anatangazia kiama cha ufungaji bora msimu huu.
Kaka, sisi Dube tumemleta kwa ajili ya mashindano ya kimataifa na ashatuonyesha mechi na Kaizer Chiefs, kaingia kambani, kashatuonyesha mechi nyingi sana za haraka haraka za kimataifa. Kaingia kambani mechi na wale nani Vitalo, kaingia kambani tena mechi ya wale CBE. Kwa hiyo sisi tumemleta kwa ajili ya kutuletea kombe la Afrika. Yaani kombe la ligi kuu linalo uwezo wa kuletwa na watu kibao. Yes. Ila la kimataifa lile la Kafu ni la Prince Mpumelelo Dube. Top scorer wa mashindano ya Kafu msimu Prince Mpumelelo Dube. Tukutane kwenye CAF Champions League tuulizeni kuhusu Dube.
Kabla hujaondoka, unawaambia nini wale wanaotaka kumfananisha Djigui Diarra pamoja na Kamara?
Wao wanaingia jehanamu. Yaani wala halina kificho. Yaani kama una uwezo wa kumfananisha Djigui Diarra na golikipa mwingine kwenye ligi ya nyumbani, wewe moto wako ni jehanamu, hakuna mwingine. Kwa sababu watu wote wanakopi na kupesi kutoka kwa Djigui Diarra.
Lakini tunaona ubora.
Na mifano yote ya magolikipa wa nchi hii wametokana na Djigui Diarra. Golikipa gani alikuwa na uwezo wa kufanya sweeper, kupiga pasi, kuwa na uwezo wa kupiga pasi za haraka haraka, kuwa na uwezo wa kusevu sevu za hatari? Nani amewahi kufanya? Imeanzia kwa Djigui Diarra na wengine wamekopi. Sasa wewe huwezi kushindana na mwalimu wako. Djigui Diarra ndio mwalimu wa magolikipa nchini. Mechi imekwisha. Tunataka shairi moja la kibabe.
Hapo tayari
Ehe.
hatuna kulemba, wananchi tushamua.
Ndio hiyo hapo. Naam.
Leo tumeanza na pamba goli nne tumemrarua.
Mashallah.
Tunawasubiri Simba cha moto watajionea.
Oh.
Makoro akae tayari Oktoba 16.
Naam.
Ni walitaka mengi magoli, sasa mbona inawauma?
Naam.
Tunashinda kwa halali, hatushindi kwa dhulma. Wenzao wamekula nne, wao watakula tano.
Inatosha kijana wangu, wananchi watakuwa wameridhika kwa sababu hawajakuona kwenye mechi mbili. Mechi imekwisha. Tunataka shairi moja la kibabe.
Hapo tayari
Ehe.
hatuna kulemba, wananchi tushamua.
Ndio hiyo hapo. Naam.
Leo tumeanza na pamba goli nne tumemrarua.
Mashallah.
Tunawasubiri Simba cha moto watajionea.
Oh.
Makoro akae tayari Oktoba 16.
Naam.
Ni walitaka mengi magoli, sasa mbona inawauma?
Naam.
Tunashinda kwa halali, hatushindi kwa dhulma. Wenzao wamekula nne, wao watakula tano.
Inatosha kijana wangu, wananchi watakuwa wameridhika kwa sababu hawajakuona kwenye mechi mbili.
Shukrani bro.
Usiku mwema.